Tunavyosema kunyenyekea, nini maana yake?
What's the meaning?
Ni ile hali ya kujishusha.
It's the condition of lowering yourself.
Kunyenyekea ni ile hali ya kujishusha.
It's the condition of lowering yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ile hali ya mtu kujishusha ingawa mtu huyo ana vitu fulani.
It's the condition of lowering yourself despite of having some things.
Kwa hiyo unaposema kunyenyekea,
So when we say being humble,
kifupi ni ile hali ya mtu kuwa chini.
in short, it's a condition of being down.
Japokuwa yule mtu ana sifa zote za kuonekana ni mtu mwenye utukufu wa juu,
Although having the characters of having glory,
ana sifa na vigezo zote za kuheshimika,
have the characters of being honored or respected,
lakini anajishusha
but lowers down himself
ili Mungu atukuzwe.
for God to be glorified.
Mtu wa namna hiyo ndo tunasema mnyenyekevu.
This person we call a humble person.
Anajishusha katika ibada,
Humbles himself in the service,
anajishusha katika mazingira ya utumishi wake,
humbles himself in the ministry,
anajishusha mazingira ya kazi.
humbles himself in the work.
Kujishusha sio kuongea kwa upole.
Lowering yourself doesn't mean that talking in kindness.
Unaweza ukawa mpole lakini ukawa hujishushi.
You can be kind but not humble.
Na kujishusha sio kitendo cha kusema utaigiza.
And lowering yourself is not something which you can pretend.
Ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu.
It's something that is within a person.
Hata ukiwa unaigiza, kama unajishusha kwa kuigiza, utaonekana.
Even when lowering yourself and pretending, you will be seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anaangalia sana
So God looks much
tabia ya kujishusha kwa mtu mbele zake
character of a person being humble before him,
ili aweze kumbariki.
for him to bless you.
Watu wengi walioinuliwa
A lot of people were exalted in ministry, in work, and different places, areas.
katika utumishi, kazini na maeneo mengine wana hii tabia.
They have this character.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye ana tabia kujishusha,
A person who has a behavior of humbling himself,
huyo mtu anatembea na nguvu ya Mungu.
this person walks with the power of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Unapokuwa na tabia ya unyenyekevu,
When you have a character of humbling yourself,
unaposikia neno la Mungu unanyenyekea kiasi gani?
when you hear the word of God, how do you humble yourself?
Unapofundishwa unanyenyekea kiasi gani?
When you're being taught, how do you humble yourself?
Unapoelekezwa unanyenyekea kiasi gani?
When you're being instructed, how do you humble yourself?
Unapozuiwa jambo unanyenyekea kiasi gani?
When you're being obstructed, how do you humble yourself?
Vile vitendo unavyovifanya
Whatever the things you do,
baada ya kupewa maagizo, baada ya kusikia neno, namna unavyopokea, namna unavyoliishi, namna unavyotenda, pale unyenyekevu ndio unapimwa.
after being given instructions, after listening to the word, how you receive, how you live, how you do it, that's when humbleness is being measured.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wanalidharau,
So it's something of which a lot of people despise it.
lakini ndio msingi wa kubarikiwa kwa watu wengi.
But it's the source of blessings of a lot of people.
Angalia katika Biblia,
Look in the Bible.
neno linasema Bwana wetu Yesu Kristo alinyenyekea hata mauti ya msalaba.
The word says Lord Jesus humbled himself until to the death at the cross.
Alinyenyekea.
He humbled himself.
Alikuwa na utukufu.
He had glory.
Aliacha mali ya baba yake, aliacha enzi na mamlaka.
He left possessions of his father. He left position.
Amen. Aliacha nafasi kubwa mbinguni,
He left a huge position in the heaven.
lakini alizaliwa katika holi la ng'ombe.
But he was born.
Amen. Alizaliwa katika holi la ng'ombe. Amina. Alizaliwa katika mazingira ya umaskini, katika poverty environment.
Amen. Mazingira ya nini? Ya umaskini. Amina. Amen. Alikuwa anaonekana kama maskini,
He was being seen like a poor person,
lakini alikuwa ni tajiri.
but he was rich.
Ile hali aliyokuwa nayo
The condition which he had
na vile alivyokubali kwenda,
and the way he accepted to go,
ndipo Roho wa Mungu aliambatana naye.
that's the one the Spirit of the Lord decided to go with him.
Ndio maana jaribu la kwanza ambalo Ibilisi alimpa, amen, amen, jaribu la kwanza ambalo Ibilisi alimpatia Bwana Yesu alipokuwa amefunga,
When he fasted,
alimpa jaribu la kugeuza nini? Jiwe kuwa mkate.
he gave him a trial to change stone to the bread.
Kwa sababu unapofunga unakuwa umenyenyekea.
When you fast, you be humbling yourself before God.
Umenyenyekea, umeutiisha mwili wako. Amen. Amen. Yaani umeacha vyakula vingi. Amen.
You have left a lot of foods.
Ulikuwa una vyakula, kuku,
You had chicken.
una samaki, una nyama, una juisi humo ndani, una matunda.
You had fish. You have meat. You have juice. You have fruits.
Umeacha kwenye friji, umefunga.
You have left them in the fridge. You have fasted.
Maana yake umejitiisha. Amen. Umekubali kunyenyekea ili Mungu apate utukufu.
You have decided to humble yourself for the glory, for the Lord to be glorified.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo unyenyekevu
So humbleness
ni jambo ambalo
is something of which
linatoa utukufu siku ya mwisho.
gives you glory in the last day.
Tunaona Yesu aliponyenyekea
We see when Jesus humbled himself until death in the cross, at the cross,
mpaka mauti ya msalaba, alipofufuka,
when he was resurrected,
alifufuka na utukufu.
resurrected with the glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kumbe unaponyenyekea,
So when you humble yourself,
mwisho wako unakuwa ni utukufu.
your end will have glory.
Huo mfano tumeuona kwa Yesu.
That example, we see it through Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Unyenyekevu.
Humbleness.
Unyenyekevu nyingine unaweza ukaandika.
Humbleness. You can write.
Unyenyekevu ni kuonesha heshima
Is to show respect
kwa watu wengine pasipoangalia maisha yao,
to other people without looking their lives, their environment,
mazingira yao au walivyonavyo.
or what they have.
Hiyo ndo hali ya unyenyekevu,
That is the condition of humbleness, is to show respect to other people without looking their lives, their environment,
ni kuonesha heshima kwa watu wengine pasipo kuangalia maisha yao, mazingira yao au vitu vingine walivyonavyo.
or what they have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Yule tunaangalia mfano wa Yesu,
We can see the example of Jesus.
alikuwa mnyenyekevu, hakuangalia huyu ana nini.
He was humble. He didn't look what this one has.
Watu wote aliwaheshimu.
He respected all people.
Hakuna sehemu Yesu tunasema watu fulani aliwakataa kuwaponya sababu maskini.
Nowhere that Jesus said that he refused to heal them because they are poor.
Hakuna sehemu tunaonyesha kwamba Yesu alikataa kumsaidia mtu fulani kwa sababu alikuwa hana fedha.
Nowhere Jesus refused to
Unyenyekevu ni ile hali ya kujali watu wote
is to care all people
pasipo kuangalia ana nini.
without looking what they have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa hiyo hali
So that condition,
ndani ya kanisa ikiwepo,
when it is in the church,
watu kuthaminiana,
people respecting each other.
watu kupendana pasipo kuangalia huyu ana hela, huyu ana hela, huyu ana kazi, huyu ana kazi, huyu ana gari, ana gari. Ile hali ya humbleness mnaoionyesha kati ya mtu mmoja kwenda nyingine ndio inaitwa unyenyekevu. Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Mtazame jirani yako, muulize ndugu yangu.
Look to your neighbor. Ask him. My neighbor,
Muulize ndugu yangu, ukipewa milioni 100 hapa leo,
When you're given 100 million today,
utanitazamaje?
how will you look to me?
Muulize leo ukipewa hapa mwenzangu uwe na bilioni hapa,
When you're given 1 billion today,
unatembelea gari zuri, utafanyaje?
you walk with a very classic car. What will you do?
Kwa hiyo mtu ambaye ana unyenyekevu anaheshimu nafasi ya mtu mwingine,
So a humble person respects the position of another person.
na ni kazi sana,
It is a hard work
kwa sababu
because
neno la Mungu limesema nyakati za mwisho watu watapenda pesa kuliko kumpenda nani? Mungu. Na upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Maana yake unyenyekevu utaondoka.
that means humbleness will go away.
Ni kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia.
It's something that has been written in the Bible.
Nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa.
In the last days, the love of many will cease.
Kwa nini upendo wa wengi utapoa? Ni ili andiko litimie
Why love of many will cease? For the word of God to be fulfilled.
ya kwamba watu watapenda fedha, mali kuliko kumpenda nani?
That people will love properties and money more than the way they love God.
Mungu. Ndio ile mnaona sasa hivi unaenda kumuona mtumishi wa Mungu unajazishwa fomu 500,000. Alo?
Hello?
Unaenda kumuona mtumishi wa Mungu inabidi kwanza utoe milioni hapa.
You are going to see a servant of God, you have to give 1 million first.
Hivyo vyote ndio ambavyo Mungu anachukia.
These are all things of which God hates them.
Kwa sababu unavyompenda mtu usimpende kwa sababu ya fedha yake wala kazi yake.
You shouldn't love a person because of the work or money he has.
Mpende sawasawa na Mungu alivyomuumba. Yeye ni sura na mfano wa Mungu.
You have to love him because as the image, the likeness of God.
Kwa hiyo unampenda kwa sababu yule ni sura na mfano wa Mungu.
So you love him because it's the image and likeness of God.
Fedha inaweza ikaondoka, kazi yake inaweza kaondoka, gari yake inaweza ikaondoka, lakini uumbaji wa Mungu kwake hautaondoka.
Money can go away. His work can go away. His car can move away. But the creation of God in him will not move away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo Mungu akaniambia hii siri, wafundishe kunyenyekea.
So God told me this secret to teach you on how to humble yourself.
Ndio silaha kubwa itakayowafanya nyakati hizi za mwisho wawe washindi.
And that's the great weapon for you to prosper in these last moments.
Haleluya. Mtazame jirani yako, mwambie rafiki, fedha yako inaweza ikaondoka,
Look to your neighbor. Tell him, my neighbor, your money can go away.
magari yanaweza ikaondoka, nyumba inaweza ikaondoka.
Cars can go away. House can go away.
Hivyo vyote haviwezi kututenga na upendo wa Mungu.
All those cannot separate us with the love of God.
Penye upendo, hivyo vyote vikiondoka, kupitia pendo lililobeba unyenyekevu, vitarudi kwa njia saba.
Where love is, all those things when they go away, through love, which carry the humbleness, will come back in 7 ways.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Kwa hiyo nini ambacho namaanisha?
So what do I mean?
Jambo la tatu, unyenyekevu ni kudhibiti moyo wako.
The third thing, humbleness is to submit your heart.
Unyenyekevu ni kudhibiti moyo wako.
Is to submit your heart.
Usiwe na kujiinua. Unyenyekevu
Humbleness.
ni kudhibiti moyo wako. Amen. Kudhibiti moyo wako usiwe na kujiinua au kiburi au dharau. Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema hali ya unyenyekevu
So when we say the condition of humbleness
ni ile ya kudhibiti moyo wako,
is to control your heart,
usiwe una hali ile ya kujiinua.
not to have the condition of uplifting yourself.
Amen.
Amen.
Au ile hali ya dharau,
Or despising others.
au ile hali ya kiburi.
Or having pride.
Vitu hivyo vinazuia sana watu kupata nguvu ya Mungu.
Those people obstruct them from receiving the power of God.
Ndio maana hata watumishi wakubwa wengi wa Mungu
That's why many servants of God,
wakianza kuinuliwa
where they start being exalted,
wanakuwa na ile hali ya kujiinua,
they have this condition of uplifting themselves.
wanakuwa na ile hali ya dharau,
They have this kind of despisement.
wanakuwa na kiburi.
They have pride.
Hivyo vitu vikianza kuumbika ndani,
When these things start creating themselves,
ile neema Mungu aliyeachilia kwao,
that grace of which God released them to them,
Mungu waga anaanza kuiondoa polepole.
God started removing them from them.
Alo, nguvu ya Mungu
The power of God
na kujiinua havikaagi pamoja.
and exalting yourself, they don't stay together.
Nguvu ya Mungu na dharau havikai pamoja.
The power of God and despising, they don't stay together.
Nguvu ya Mungu na kiburi havikai pamoja.
The power of God and pride, they don't stay together.
Narudia, nguvu ya Mungu na dharau, majivuno,
I repeat, the power of God and despising, ego, pride, amen,
kiburi, amina, haviwezi kukaa pamoja, kwa sababu Mungu amesema kwenye neno lake anachukia watu wenye kiburi.
they cannot stay together because God has said in His word, He hates people with pride.
Kwa nini watu wengi umeona ndani ya kanisa
While a lot of people in the church,
baraka zinatolewa,
when blessings are being given,
zile baraka kupokea imekuwa kazi?
it becomes hard to receive the blessings.
Jikague kati ya hivyo vitu:
Assess yourself among these things.
dharau,
Despising
yale unaofundishwa, kiburi kwa yale unaofundishwa na kuelekeza, kujiinua
what you're being told, pride, or not being told, uplifting yourself on what you're being taught.
juu ya yale unaofundishwa. Ukiwa na hivyo vitu mwaka mpaka mwaka, utamwomba Mungu sana,
When you have these things, year to year, you will pray a lot,
lakini hautaona njia ya kufanikiwa.
but you won't see a way to prosper.
Mafanikio
Success from the Lord
kutoka kwa Bwana hayawezi kupatikana kwa mtu ambaye anadharau
cannot be obtained by the people who despise the word of God.
neno lake. Alo, haheshimu neno lake.
Hello? Does not respect his word.
Kwa sababu kupitia neno,
Because through the word,
kupitia neno, kupitia mafundisho ndipo kuna kuinuliwa.
through the word, through the teachings, it's when you're being exalted.
Amen.
Amen.
Tufungue Petro wa kwanza.
Let's open First Petro.
Tufungue Petro wa kwanza
First Petro.
sura ile ya 5.
First Peter verse 5. Kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake.
Soma tena.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Kwa hiyo huwezi kumtwika Bwana habari za mwaka 2025
So you cannot cast the Lord the things of 2025
ukamwambia Bwana mwaka 2026 nitetee.
and tell him to look for you for the 2026.
Fadhaa ni mapito yako. Amina.
Amen.
Fadhaa ni mateso yako. Huwezi kumtwika Bwana Yesu mizigo yako kama ndani yako akiona kuna kiburi, kuna maisha ambayo unaisha ambayo hayaendi sawasawa na neno.
You cannot cast the Lord your burdens while you have pride and you don't live according to the word.
Ukisoma hilo neno vizuri,
When you read that word very well,
anasema jinyenyekesheni, nyenyekea, shuka kabisa.
it says, humble yourself
Kwa hiyo Mungu ili akubali achukue umaskini wako na akupe utajiri,
for the Lord to take your poverty and give you wealth, richness.
kuna sifa ndani ya utajiri.
There are characters inside richness.
Kuna vigezo vya wewe kuwa tajiri. Amina.
Amen.
Umaskini ni fadhaa. Amen. Sasa umaskini kama unataka kutoka kwako, unahitaji kutoka kwenye umaskini mwaka 2026, neno hilo inabidi liishi moyoni. Kuna magonjwa yanakutesa.
If there are diseases,
Amen.
amen.
Kuna matatizo yanakutesa. Amen. Neno linasema nyenyekea.
The word says, humble yourself.
Ukishanyenyekea,
After you humble yourself,
mtwike Bwana fadhaa zako. Hajaanza kusema unitwike fadhaa alafu ndo uje unyenyekee. Alo? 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 Kuna mwingine utakuta neno la Mungu labda linafundisha
maybe when the word is being told
kwamba labda mtolee Mungu,
that you should offer to the Lord,
mfukoni ana 20,000.
but in the pocket has 20,000.
Anamwambia Mungu nibariki kwanza,
Ask Lord to bless him first,
alafu hii 20,000 nitakuja kukutolea mbele nyingine ukinibariki nyingine. Yaani ile 20,000 haitoi.
and I'll give you 20,000 shillings the next time to come when you bless me again.
Anamwambia Bwana nibariki kwanza, ukinibariki nitakutolea. Hapo hujanyenyekea.
That is not humbleness.
Unyenyekevu ni nini?
What is humbleness?
Katika 20,000 ulionayo
In that 20,000 you have, give the Lord,
mtolee Bwana, alafu mtwike fadhaa zako.
and then give him your confusions.
Pale ulipotoa 20,000,
Where you gave out to 20,000, he will give you more.
yeye atajaza zaidi. Ndio maana ya neno. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nini ambacho anamaanisha katika hapo Petro wa kwanza?
What does that mean in the first Peter?
Kabla hujaanza kuomba jambo lolote,
Before you pray anything,
jikague, ndani yangu nina unyenyekevu.
assess yourself if you have humbleness.
Mtazame jirani yako.
Look to your neighbor.
Mwambie vipi hapo? Tunaingia mwaka 2026 baada ya siku mbili.
We are entering 2026 after 2 days.
Ndio maana nikaambiwa tarehe 26 ya baba.
And that's what I've been told 29th is for the Father.
Kwa sababu baba ndio alitaka unyenyekevu, akaruhusu mtu mnyenyekevu aje afe kwa ajili yetu. Na baba ndiye anayetoa baraka.
Father is the one giving out the blessings.
Ndio maana akaniambia anza kuwafundisha unyenyekevu.
And that's why he told me to start teaching you about humbleness.
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Hem, soma tena huo mstari.
Inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanayotimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo huwezi kushindana na anayenyenyekea.
So you cannot fight against the one who is humble.
Huwezi.
You cannot.
Kwa sababu mtu ambaye amejinyenyekeza mbele za Bwana,
A person who humbles himself before the Lord,
vita vyake vinakuwa sio vyake, ni vya Bwana. Kwa hiyo kwa nini watu wengi umeona wanashindwa?
why a lot of people fail,
Wanaangalia fadhaa zao, wanaangalia mapito yao badala ya kujinyenyekesha kwa yule wanaomtwika fadhaa zake.
they look upon their confusions instead of looking upon the Lord.
Manake wakati wote inabidi niangalie
All the times you have to look.
huyu ninayetaka kumtwisha fadhaa zangu, madeni yangu,
The one who I want to give him the debts,
nayetaka kumtwisha magonjwa yangu, nayetaka kumtwisha madeni,
to give the burdens of debts,
nayetaka kumtwisha sijui utasa, nayetaka kumtwisha kukataliwa kwangu, mimi na yeye mahusiano yetu yapoje?
to cast the burden of barrenness. How is the relationship between I and him?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Ukisoma huo mstari wa mwisho anasemaje?
The last verse. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha Na kuwatia nguvu.
Kwa hiyo mtu ambaye ananyenyekea atapita katika mateso, atapita katika aibu, atapita katika matusi, atapita katika kudharaulika, lakini mwisho wa siku Mungu mwenyewe ndiye anayempa nguvu ya kuinuka tena.
So a person who has humbleness will pass through a lot, through shame. But the end of the day is God who will give him the strength to stand again.
Ndio maana watu wengi wakiwa wanapita kwenye majaribu mazito,
That's why when people pass through a lot of trials
watu wengi wakiwa wanapita kwenye mateso,
and difficulties,
wanasahau maandiko.
they forget the word.
Kipindi ambacho unapita kwenye mateso,
The time when you pass through different kind of challenges,
kipindi ambacho unapita kwenye majaribu mazito,
when you pass through trials,
ndicho kipindi ambacho inabidi uzidi kunyenyekea sana,
it's the time you have to humble yourself much
ili yule ambaye yupo kwa ajili ya kukuinua akuinue.
for the one to exalt you, to uplift you.
Kipindi unachopita cha giza,
The time of darkness,
alo, ni kipindi cha kutumia akili,
hello, it's the time to use your mind, not the wisdom of this world.
sio hekima ya dunia hii. Kwa sababu kipindi cha giza ndio kipindi ambacho unajikuta mtu ana madeni,
Because the time of darkness, you find yourself in debts, you have diseases,
una magonjwa, unasali lakini unashangaa madeni hayaishi, ndoa ndani haikaliki, vurugu za kila namna.
you pray but still you have debts, marriage is difficult, a lot of challenges.
Hicho ndio kipindi cha kupitia fadhaha. Sasa kipindi kama hicho
In that kind of season,
unahitaji unyenyekevu wa hali ya juu,
you need to have humbleness of high level for God
ili Mungu sasa aruhusu fadhaa zako zichukuliwe na yeye.
to allow the confusions you have to be taken by Him.
Kipindi ambacho hauna nauli ya kwenda kanisani
The time you don't have fare,
ndo kipindi ambacho inabidi ujishushe, utembee hata kwa miguu.
it's the time to humbleness for you to walk.
Kipindi ambacho una vyakula vya kutosha ndani,
The time you have a lot of food, you have chicken,
una kuku, una bata, nyama za aina zote ambazo zinaliwa unazo, fedha unayo, lakini unafunga kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana.
you have ducks, all kinds of meat, you have money, but you fast to look upon the face of the Lord.
Una hela mfukoni, lakini unafunga.
You have money, but you fast.
Haufungi kwa sababu hauna chakula, unafunga kwa sababu unamtafuta Mungu aliye hai.
You don't fast because you don't have money, because you look upon the Lord.
Ndo watu wanawatafuta watu wa namna hiyo. Mungu anawatafuta watu wa hao wa namna hiyo.
God looks upon those kind of people.
Huyo mtu ndo tunasema ni mnyenyekevu.
We call that person humble.
Ndani ana kuku, ndani ana bata.
Inside has chicken, has ducks,
Krismasi watu wamepika vyakula kila namna, vipo, lakini yeye amefunga, anautafuta uso wa Bwana.
but he fasted, looking upon the face of the Lord.
Anaenda sehemu kuna vyakula vya kila namna na fedha anayo, lakini amefunga, anajinyenyekesha, haangalii mazingira yake, anamtazama yeye ambaye amempa pumzi.
He goes to the place having a lot of foods and has money, but fasted, humbling himself, doesn't look the environment, looks upon the one who has given him the breath.
Mungu akikuona umefikia hatua hiyo, Mungu akikuona umefikia hatua hiyo,
When God sees that you have reached that position,
hakuna jambo gumu kwako ambalo atashindwa kulitatua.
there no be any kind of hard situation which will not solve.
Ukisoma Yakobo 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasemaje? Soma Yakobo sura 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasemaje?
Yakobo 4 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Neno la Bwana inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Rudia tena.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Neno linasema sisi anatupa neema iliyozidi.
He gives us abundant grace.
Kwa hiyo wewe ambaye ukikutana na mazingira magumu,
When you pass hard situations,
popote ulipo, kazini, sehemu yoyote, jifunze kujishusha.
wherever you are, learn to lower yourself.
Kwa sababu utakapojishusha na kutafuta uso wa Mungu, yeye Mungu atasimama badala yako kukutetea.
When you lower yourself and look upon the face of the Lord, God will stand for you.
Ni hivi.
It's like this.
Hivi giza likitokea sehemu,
When darkness occurs in a place, what do you need?
unahitaji nini? Unahitaji nini? Si unahitaji nuru?
You need light.
Unahitaji mwanga.
You need light.
Inapotokea madeni,
When comes debts,
yanapotokea magonjwa, yanapotokea matatizo yote kwenye maisha yako, huhitaji hekima binadamu kupambana, unahitaji nuru ya kukumulikia kwamba haya madeni nitatokaje.
when comes diseases, when comes any kind of challenges in your life, you don't need the wisdom of the world, you need the light.
Sasa watu wengi wakikumbwa na jambo lolote kwenye maisha,
When people save space, circumstances,
huwa wanapambana kwa akili zao.
they fight through their minds.
Neno linasema kama Venance ameingia ofisini akakuta pale kuna giza, kuna mpambano, na yeye akajikweza, akajiinua kwamba mimi ndo bosi pia, mimi hamniwezi, mimi hivi.
The word says, when Venus enters the office and finds a battle and exalts himself, uplift himself, that I'm the boss, that you cannot do anything, that this,
Wale wakishajua nafasi yake na kile anachojivunia, watahakikisha wanakishusha.
when they know that position and what they're proud of, they'll make sure that they will take it down.
Lakini Venance atakapokaa kimya, akiwa anamtegemea Mungu aliye juu, Mungu pale pale kwenye ofisi atainua watu ambao watasema badala ya Venance.
But when you stay silent, when depending on the God, on God, God in the office will uplift people who will talk instead of Venance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo Venance atatetewa pale ambapo Mungu ataona utulivu wa Venance katika hiyo nafasi aliyompa pale ofisini. Tazame jirani yako,
Look to your neighbor.
mwambie Yesu alikuwa na uwezo wa kushusha malaika.
Tell Jesus was able to,
Alikuwa na uwezo wa kushusha jeshi la malaika wapigane na Wayahudi na Mafarisayo, lakini alinyenyekea. Wewe ungekuwa Yesu ungesemaje? Baba, shusha jeshi lako. Alo? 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 Neno linaposema Yesu alinyenyekea,
when the word says that Jesus humbled himself,
hakujiinua.
he didn't uplift himself.
Wapendwa,
Brethren,
tazame jirani yako, mwambie rafiki, unataka kuinuliwa?
look to your neighbor. Tell my friend, you want to be exalted?
Shuka.
Lower yourself.
Unataka kubarikiwa?
You want to be blessed?
Shuka.
Lower yourself.
Unataka nini?
What do you want?
Unataka nini?
What do you want?
Wewe shuka mbele za Bwana.
Just lower yourself before the Lord.
Utakavyoshuka, yale yaliyokufa yanafufuka.
When you lower yourself, the ones which were dead will be resurrected.
Maana kushuka ni nini? Una uwezo kabisa mtu kukuchokoza, una uwezo kabisa kupigana naye, lakini umeamua kufa kufi kufi kwa Bwana.
You can find a person, but you've just decided to die for the Lord.
Bosi anakuchokoza, umeamua kufa kufi kufi kwa Bwana.
You decide to die for the Lord.
Watu wanakusengenya, umeamua kufa kufi kwa Bwana.
People murmur that you die for the Lord.
Umeshajua huyu ananitendea mambo yasiyofaa, lakini umeamua kufa kufi kufi kwa Bwana. Yaani ni sawasawa na mtu aliyekubali kufa msalabani kama Yesu. Yesu alipokufa msalabani hakufa moja kwa moja, alifufuka. Kwa hiyo unapokubali kufa,
When you decide to die,
ndipo ya Mungu yanafufuka. Ibilisi kuna wakati anatafuta tu watu wa kuchokoze ili provoke. Ibilisi anatafuta tu kuna wakati ya kuchokonoe ili uchoke. Mwakani hakuna kuchoka.
next year, no being tired.
Mwakani hakuna kuchoka.
Next year, no being tired.
Hakuna kuchoka.
No being tired.
Hakuna kuchoka.
No being tired.
Hata kama unapitia hali gani sasa, sikiliza, shika hili neno. Shika hili neno leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2025.
Today, 29th of December, 2025.
Ukienda kuishi na wakati wote ukisoma haya nayoyafundisha, mwakani wewe unakuwa ni historia nyingine.
When you go to live, and all the times you read this, next year you're going to change the history.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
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 Kwa hiyo tunaona Mfalme Daudi alitambua hayo.
So you can see King David knew this and told Solomon
Akamwambia Suleimani, mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako,
that you have to know the God of your father
ukamtumikie huyo kwa bidii.
and serve him.
Hakumwambia mwanangu jua sana mali nilizonazo. Hakumwambia mwanangu jua cheo changu. Alimwambia mjue Mungu aliyenipa hiki cheo. Mjue Mungu aliyenipa hii nafasi.
He told him to know the Lord who gave him the position.
Mjue Mungu aliyenipa hii mali. Mjue Mungu aliyenipa utukufu.
That Lord.
Utakapomjua wewe, wewe utaenda zaidi yangu. Wanaefatha inabidi twende zaidi ya baba yetu Josephat Mwingira. Tukimjua Mungu anayemtumikia tutaenda zaidi. Pana siri kubwa sana. Tazame jirani yako, mwambie hapa ndipo pana siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukiangalia,
So when you see,
unapokosa unyenyekevu
when you don't have humbleness,
kuna mambo mengi unapoteza. Amen.
there's a lot of things you lose.
Amen.
Amen.
Kwa nini tunafunga na kuomba siku hizi mbili?
Why do we fast and pray in these 2 days?
Kwa nini nimesema siku hizi mbili, siku tatu eh? Tunakuja kanisani siku mbili, lakini kuomba na kufunga ni siku ngapi? Siku tatu. Kwa nini?
Why have we fasted and prayed in these 3 days?
Unaweza ukasema usije tu hapo hujui kwa nini. Amen.
Amen.
Kwa sababu
It's because
kuja hapa kufunga na kuomba ni kitendo cha kujinyenyekesha kwake.
coming here to fast and pray is to humble yourself.
Unapofunga na kuomba mbele za Bwana
When you fast and pray before the Lord willingly,
kwa kumaanisha, hiyo ni ishara kuwa unatafuta yaliyo juu na sio yaliyo chini. Amen.
it shows that you look upon the Lord and not of the worlds.
Unatafuta, yani wewe hapa umekuja kutafuta yaliyo juu mwaka 2026.
That you look upon the above.
Amen. Ndio maana Mathayo
And that's why Matthew, verse 26,
sura ile ya 6 mstari ule ukianza kusoma 31 inasemaje?
chapter 26, verse 31,
Mathayo sura ya 6 6.
6,
Mstari wa 31 neno la Mungu linasemaje?
verse.
Anza hapo.
Msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Mpaka hapo soma mstari wa 33 huo.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Anasema wewe usiangalie unakula nini, unakunywa nini, unavaa nini. Anasema huyu Baba wa mbinguni yote anajua kwamba wewe unahitaji. Anasema wewe utafute kwanza ufalme wake.
Says, look upon the kingdom of the Lord.
Unapokubali kujinyenyekeza, maana yake unatafuta nini? Ufalme wake.
When you humble yourself, it means that you look upon the kingdom of the Lord.
Mi kuna wakati unaweza ukakuta nyumbani wananiandikia listi ya vyakula.
Sometimes they give me the list of the foods required.
Wakati wanavyoniambia mama kitu fulani hamna,
When you tell me that there's no this thing, on all this thing,
mama kitu fulani hamna, mama kitu fulani hamna.
all this thing,
Nikichukua ile karatasi nikiitazama, unakuta nimebanwa, sina muda hata kwenda sokoni.
I can find out that I don't have time to go to the market.
Labda nitapita tu kwenye hivi visoko vidogo vidogo tu hapa, nitaagiza tu, naomba hiki hiki. Kuna wakati natamani niende wapi kule wanaita kule wanakofungasha vitu vingi, Buguruni, Mabibo. Natamani niende Mabibo na mimi
Sometimes I wish to go Mabibo.
niende nikinunua nyanya za 5,000 nipate nyingi.
When I buy tomatoes of 5,000, I get a lot.
Natamani niende nikinunua sijui kitunguu nipate vingi.
Or I buy a lot of onions.
Natamani nikienda sijui nipate sijui nini machungwa sijui nini nipate vingi.
Or to get a lot of things.
Lakini utakuta najifix ratiba, nasema na Jumamosi hii naenda, unakuta mbingu inaniambia fanya hivi. Kwa utakuta kile kipindi ambapo ninachojifix, ninapokubali kufanya ya Mungu, ninapokubali kunyenyekea, utashangaa vile vitu nilivyoandikiwa na zaidi ya vile naletewa.
But I can fix a timetable, the heavens tell me to do another thing. When I accept being humble,
Sababu gani? Sio nini, ni ile unavyojishusha.
It's how you humble yourself.
Ni ile ninavyokubali kumpa Mungu muda wangu,
It's because I decide to give God my time, my timetable.
ratiba yangu. Halo?
Hello?
Sio kwa sababu mimi mchungaji.
Not because I'm a pastor.
Kuna watu wengine wananiletea hata wapo hapa.
The other people they bring for me and they're not here.
Kuna wengine wapo nchi mpaka za nje, wengine wapo wapi, utasikia mchungaji weka mafuta ya gari, mchungaji fanya hivi, mchungaji fanya hivi. Kwa sababu kwa kadiri unavyojishusha ndivyo Mungu anavyokuona.
The more you humble yourself is how God sees you.
Sasa wewe kama upo kwenye biashara, Mungu atakuona uko kwenye biashara. Kama upo kazini, Mungu atakuona uko kazini.
If you're at work, God will see you at the work.
Kama upo shuleni, Mungu atakuona uko shuleni.
Or at school, you see at school.
Mimi ninaonekana kutokana na nafasi yangu nilionayo, na wewe utaonekana kutokana na nafasi ulionayo.
I'm being seen because of the position you have.
Bwana Yesu asifiwe.
And you'll be seen according to the position you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu na mambo yake, hata kama kuna kitu ukiwa umewaza.
So when you see God with his things, even if there's something you think of,
Kuna siku nilikuwa na kazi, yani saa nyingine utakuta tu nawaza sema, yani leo natamani nile kuku. Utashangaa naletewa kuku.
sometimes I can be thinking of eating chicken and somebody can bring it.
Kuna saa nyingine za kukuta tunasema, natamani niende nikanunue kitu fulani. Utashangaa. Nashangaa mtu anakuja ananiletea. Sasa wapendwa, ungeuke jirani yako, mwambie sio rahisi.
Look to your neighbor. Tell me it's not easy.
Kuna kufa hapo.
You can die there.
Kufi kufi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndio ninataka nyinyi mkubali kufa kufi kufi.
I want you to decide to die for the Lord.
Ili mwakani ukiwaza kiwanja unapigiwa unaambiwa kuna kiwanja hapa. Ili mwakani ukiwaza kujenga unaambiwa Bwana kuna issue hapa ya kazi.
So when you think of building, you're being told about work, and you get money to go and build.
Unapata hela unaenda kujenga. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwaza kwamba nahitaji, natamani niende nifanye kazi sehemu fulani, kuna mtu anakupigia simu anakuambia Bwana kuna nafasi ya kazi hapa, omba.
When you think to have a work and you're being given work opportunity,
Hebu mtazame jirani yako, mwambie tamani basi.
desire for that.
Mwambie tamani basi.
Desire for that.
Mwambie tamani basi.
Desire for that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Jambo la pili, kwa nini unafunga
Is the second thing, why do you fast?
kwa kipindi hiki cha siku tatu?
In these 3 days,
Ni ili Mungu awe upande wako.
is for the Lord to be on your side.
Ni ili Mungu awe upande wako kwa mwaka unaokuja.
It's for God to be on your side for the next year.
Maana yake hapa unajiandaa kiroho.
That you prepare yourself spiritually.
Unatengeneza na Mungu. Amen. Mungu ili awe upande wako anaangalia wewe akili zako unamtegemea nani?
God looks, whom do you look upon?
Nani umempa moyo wako?
Whom have you given your heart?
Nani anatumia sana muda wako?
Whom uses much your time?
Nani anatumia mali zako?
Who uses much on your possessions?
Kwa hiyo Mungu anaangalia.
So God looks.
Yamkini huko nyuma ulikosea.
Maybe you did a mistake,
Siku hizi mbili jiconnect na yeye.
but connect yourself with him.
Amua kwamba mwakani atakayetumia muda wangu sana ni Mungu.
Decide that next year, the one who will use your time is God.
Kimawazo, kimaneno, kimatendo.
Whatever the thing,
Amua kwamba mwakani Mungu ni huu mwaka huu nimeshakosea, mwakani mali yangu sitakunyima.
decide that the property you have, you give it to him.
Amua kwamba nguvu zangu Mungu nitafanya. Ulikuwa hujawahi kudeki kanisani, njoo udeki kanisani.
That your strength, you give it to him.
Hujawahi kufagia hapa kanisani, njoo ufagie kanisani.
You have never swept in church, you come and sweep.
Hujawahi kusafisha chooni, njoo usafisha choo.
You have never cleaned the toilet, you come and clean.
Yaani amua mpendwa kubadilika.
Decide to change.
Kwa sababu utakavyoamua kwamba nitaenda na mtembeo huu, ndipo Mungu atabadilisha mtembeo wake kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaenda kusoma nyumbani sababu ya muda umeisha.
You're going to read
Utaenda kusoma nyumbani Mambo ya Nyakati wa Pili.
Second Chronicles.
Amina.
Amen.
Sura ile ya 16.
Chapter 16.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 16.
Second Chronicles chapter 16
Au tusome, anza mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasemaje?
verse 7. Inasema, wakati ule Hanani mwonaji Akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, uliwatia mkononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhibikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule. Ugonjwa na kifo cha mfalme Asa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Hanani mwonaji alimfuata Asa mfalme wa Yuda, akamwambia Asa, mbona unatenda kwa upumbavu?
He told Asa,
Alo?
why did you speak?
Akanamwambia huyu mfalme wa Shamu na jeshi lake hukuwapiga kwa sababu ulimtegemea Bwana? Mbona umebadilika?
Why have you changed?
Akamwambia watu hawa wawili, akamwambia hawa Walubi na hawa Wakushi hukuwapiga?
The Lubims and Ethiopians,
Pale ulipomtegemea Mungu hawa hukuweza kuwapiga?
didn't you conquer them?
Mbona umegeuka ghafla? Mgeuke jirani yako, mwambie
Why have you changed suddenly? Tell your neighbor,
unapogeuka ghafla
when you change suddenly
kutoka kumtegemea Mungu na kutegemea watu, mawazo ya watu, maneno ya watu, ndipo Mungu anapokuacha kama Asa na vita inaingia kwako.
from depending or relying on Lord and relying on people, on the minds of the people, on the words of the people, it's when God leaves you like Asa, and battle will come to you.
Kwa hiyo Hanani mwonaji akamwambia Asa, ulikuwa unamtegemea Mungu vizuri, Mungu akakutetea, lakini ulipobadilika Mungu anakuacha, unaenda kuwa na vita. Kumbe unapomwacha Mungu, vita lazima ije kwako.
When you leave God, battle must come to you.
Unapoanza kutegemea akili za watu,
When relying on people's mind,
unapoanza kutegemea mashauri ya watu,
when relying on the consultations of people,
unapoanza kumtegemea bosi wako,
when you rely on boss,
unapoanza kumtegemea mme wako, mke wako kuliko kumtegemea Mungu,
when you rely on your husband or wife,
vita inainuka kwako.
battle will stand against you.
Neno gumu, eh? Asa alijua ni vita hii ya kawaida.
Asa knew that it's just a normal battle.
Vita nyingine iliyoinuka kwa Asa, aliugua. Alipigwa na akafanya nini? Akaugua.
He was conquered and he got sick.
Bado alishindwa kunyenyekea mpaka mauti inamkuta, hasa kukumbuka kutubu. Alo? Mwaka 2026 usipokuwa makini,
In 2026, if you're not careful,
ukiwa unategemea watu wanasema nini, watu wanaona nini, watu wanakuambia nini, bosi wako anasema nini,
if you depend on what people say,
Mungu akikuacha 2026 kuanzia Januari mpaka Disemba utaona kila siku vita.
when God leaves you, 2026, from January to December, you just see battles.
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Alo?
Hello?
Kumbe tunajifunza nini?
What do we learn?
Ukitoka katika uwepo wa Mungu,
When you are out of the presence of God,
vita lazima zitainuka na hutashinda.
battle must stand and you won't conquer.
Amen. Amen.
Amen?
Amina.
Amen.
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 Unapokosa unyenyekevu
If you don't have humbleness,
kama Asa alivyoacha kumtegemea Bwana,
like Asa, when you stop relying on God,
ndipo alipoanza kuona vita
it's when you started seeing battles
inainuka kwake. Kwa hiyo unapokosa unyenyekevu chini ya jua,
being against him. If you don't have humbleness under the sun,
Bwana anaachilia vita kwako
God releases battles
ambayo hakuna awezaye
of which no one will be able
kuingilia. Amen. Amen.
Amen.
Amina. Mungu anaangalia mwisho wako.
God looks your end.
Asa alikuwa anafanya vizuri sana mwanzo,
Asa was doing very nice at the beginning.
lakini angalia kabla ya kufa kwake alikosea.
But before he died, He did mistakes.
Na alipokosea immediately Mungu alimshughulikia. Unaweza ukatenda mwezi wa kwanza mpaka wa 11 vizuri.
You can do very well from January to November.
Wa 12 ukifanya kosa, Mungu anaweza kukushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Benki wana end day, watu operation, yani wanafunga mahesabu. Wewe hela zako zile nazo zinahesabika kule benki, kule zinahesabika kule. Wewe umeweka milioni 1 na 50,000 inahesabika kwamba benki tumefunga mwaka na shilingi ngapi. Kwa kama benki una 200,000, tarehe 31 kesho kutwa saa 5 dakika ngapi? 59, kabla ya kuingia saa 6 ambapo tunasema ni mwaka mpya. Mama yangu hata ufunge uombi, ile hela itabadilika. Kwa sababu ndio hela iliyokopo wapi? Benki. Tabia unaofungia mwaka ndio unaofungulia nayo mwaka. Ndio maana siku tatu hizi nimewaambia hivi, tubu. Usifunge mwaka na kufungulia mwaka, hizo tabia zitakuzuia kupokea baraka. Yaani ibilisi asome benki statement yako ya kiungu, aone duniani umevuruga, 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 lakini anakukuta tarehe 29, 30, 31, mahesabu yamebadilika, figa inasoma tofauti. Ulikuwa unasomeka mzinzi, akija tarehe 29, 30, 31 umebadilisha gia angani. Kwa sababu kile unachofungia ndicho utakachofungulia. Ndio maana Biblia inasema hivi, Wagalatia 6 mstari wa 7 inasemaje? Anasema hivi, chochote unachokipanda katika mwili, kama 2025 umepanda katika mwili, umepanda maisha yako katika dunia hii, usitegemee eti mwaka mpya ule eti yatabadilika.
Whatever you planted,
Ndio utakayofungia na ndio utakayoyafungulia. Neno linasema upande katika roho. Maana yake leo umekuja kupanda katika nini? Roho. Unakuja kutengeneza na Bwana ili mahesabu yako ya mwaka huu yasisomeke mwakani. Sema haleluya. Hem, kamtafute mtu mmoja. Mwambie Bwana tupo dakika za majeruhi hizi. Sasa mimi sijui akaunti yako ya mbinguni inasemaje. Sasa sijui kama kuna akaunti mbinguni. Kama akaunti yako inasoma mema kule, ndio utakayofungulia 2026. Kama inasoma mabaya, 2026 itasoma. Sasa mpaka upate neema. Alo, una heri wewe ambaye upo hapa leo. Maanake hizi siku tatu utamwambia Bwana. Siku tatu utamwambia Bwana hizi, Bwana, iwapo kuna sehemu yoyote nilitenda kwa uovu mimi, kwa ulegevu. Na hiyo mnayofungia na mnayofungulia ndio inaowazuia watu wengi zile tarehe moja yanavyoachiliwa wasipokee. Naomba nikuulize swali. Ujumbe wa mwaka unatolewa saa ngapi? Si mtumishi wa Mungu utakuta anaanza kufundisha, ikifika tarehe imebadilika ndo anaanza kutoa. Sasa we kama hujapata neema utapokeaje wakati umebalance na vitu ambavyo havifai? Mmenielewa leo sasa eh? Mmeelewa kwa nini watu wengi wanashindwa eh? Mtazame jirani yako muulize umeelewa sasa? Maana yake ukiwa umepanda katika roho kama hivi leo ulivyokuja, ukiomba kwa kumaanisha, usiku kawa unaomba, ukalia kwa Bwana siku hizi tatu, Mungu nikumbuke kama ulivyomkumbuka Daudi. Mungu nikumbuke kama ulivyokumbuka wana wa Israeli. Bwana, nahitaji nifunge mwaka na wewe. Nahitaji tufungue mwaka pamoja. Pale ikiachiliwa neno kutoka madhabahu ya Mwenge, pokea neema mwaka 2026. Ibilisi atakuwa hana cha kukuzuia. Tumesoma Yakobo 6, Yakobo 4:6.
Anasema muwe makini kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi anatembea ni simba ngurumaye. Anakaa katika ulimwengu wa roho, anaangalia baraka zinaachiliwa, malaika wanapeleka kwa nani. Kama umefunga mahesabu katika uovu, anazuia, anasema huyu mbona ni wa kwangu, huyu mbona ni wa kwangu, huyu mbona ni wa kwangu. Sasa leo mwambie Ibilisi, napiga gia angani, katika ulimwengu wa roho ninabadilisha rada. Tazama jirani yako, mwambie huyu mshtaki tunamaliza siku hizi tatu. Kama alinidanganya mimi sivuki naye, nimeelewa. Amen. Kama umeelewa mshangilie Bwana.